Msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka lebo ya WCB Zuchu anazidi kuonesha ukubwa wake au kupata mapokezi makubwa sana kwenye muziki wake. Hii ni baada ya kumaliza show yake usiku wa kuamkia leo tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2021 huko nchini Kenya. Zuchu alikuwa anapiga show huko Malindi, Kenya, na mapokezi yamekuwa ni makubwa sana. Maelfu ya watu wamejitokeza kumpokea Zuchu katika show hiyo ambayo imefanyika Malindi nchini Kenya, kiasi ambacho kimemfanya hata yeye mwenyewe Zuchu ashangazwe na mapokezi hayo kwa kuandika ujumbe huu hapa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Zuchu ameandika, "Malindi, Kenya. Yesterday was more than a show to me. I kept asking if there are any artists and my manager keep telling me." Akamtaji pale meneja wake ambaye ni Doris Mzirai kwamba Zuchu, msanii ni wewe pekee. You are the only artist today. God, I'm grateful. Thank you to each and every one of you. Nawapenda sana. Kenya is my home. I love ya all so much. Akatagi pale Zuchu in Malindi. Kiufupi tu Zuchu hapa anasema kwamba jana ilikuwa ni zaidi ya show kwangu mpaka ikamfanya nimuulize meneja wangu ambaye ni Doris Mzirai kwamba kuna msanii yeyote hapa ambaye yupo pengine kutoka Kenya. Unajua ukifika kwenye nchi ya watu bwana, unaweza ukapewa msanii mkubwa ambaye anakubalika huko na wewe umetoka nje, so unapewa kama mtu ambaye kukuback up kwenye issue nzima ya mashabiki. Na Zuchu anasema kwamba meneja yake amwambia kwamba wewe ndio msanii pekee ambaye huko hapo, so nguvu ambazo zimetokea hapo, watu ambao wamejitokeza kwenye show hiyo ni watu ambao wanapenda muziki wako, ni watu ambao wanakupenda wewe. So Zuchu ameweza kupiga bonge moja la show jana, nyumi la watu limejitokeza jana kwenye show hiyo ya Zuchu ambayo imefanyika huko Malindi nchini Kenya. By the way, Zuchu anapaswa sana kupongezwa kutokana na hatua zake za kimuziki, tukizungumzia swala zima la performance, tukizungumzia swala zima la streams kwenye mitandao ya kusambaza muziki ulimwenguni. Moja kwa moja Zuchu tamtaja kutoka Tanzania akiwa anafanya vizuri sana, huku ngoma yake ya Sukari ikiwa ni ngoma ambayo imesikilizwa zaidi au imetazamwa zaidi kwa sasa nchini Tanzania kwa mwaka 2021. You can drop your comment hapa chini kumpongeza Zuchu kwa hatua hii ambayo anaipiga kila siku kwenye muziki wake. Of course imekuwa ni inspiration kwa wasanii wengine ambao wanatarajia kuingia kwenye soko la muziki. Yes, ukiona mwenzako anafanikiwa bana, hata mwenyewe unapata nguvu kwamba okay, kumbe nikiamua kukaza na mimi nitafanikiwa. So that is kwenye e-trending ya Rick Media. Tulikuwa na Zuchu kuzungumzia show yake ya Malindi, Kenya. Bye bye.